Kwa nini neno kiingilio ni kama waimbaji wengi wa nyimbo za Injili huwa hawapendi kuliweka?
Mm. Mm. Mm.
Sio tu waimbaji, hata watumishi wa Mungu wanaweza wakawa labda mtumishi wa Mungu labda ni preacher, anahubiri, anaenda sehemu fulani kutoa semina,
Mm. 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 Mm.
hawezi kuweka kiingilio. Yaani kusema kiingilio, hilo neno linakwepeshwa, inawekwa kama sadaka, neno kama sadaka au neno kama kujisajili.
Mm. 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 Mm.
Nataka unisaidie kitu kimoja.
Mm.
Kuna ubaya wote kutumia neno kiingilio?
Mm. Hakuna ubaya.
Shida waga inakuwa ni nini?
Haya, sasa naomba nikujibu kwa ujumla wake.
Kwa ujumla na kwa upana.
Kwa ujumla wake kwa haraka haraka. Niseme tu najua umekuwa ni mjadala recently. Na watu wamejadili, watu wamezungumza wachungaji, wamezungumza waimbaji, wamezungumza watu tofauti tofauti kwa majukwaa tofauti tofauti, kwenye vipindi vya redio, televisheni, kwenye majukwaa ya social media.
Yeah.
But me, I'll be honest with you, za moyo ni kwamba mimi nitakuwa tofauti kidogo.
Yeah.
Mimi nadhani ulikuwa ni mjadala ambao haukuwa na mantiki.
Okay.
Yes. Nitakwambia haukuwa na mantiki kwa sababu haukuwa na mantiki kwa sababu gani? Yani ni kama watu tunatafuta tuwaze pamoja.
Okay.
Kitu ambacho kitakuja kutokea.
Yeah.
Unanielewa?
Okay.
Hatutakuja hata siku moja kuwaza. Lazima tukubaliane kuto kukubaliana.
Okay.
Unanielewa? Kwa hiyo mimi niliona ni mjadala fulani, yani absolutely kwanza hautaisha mpaka Yesu arudi.
Okay.
Pili, hauna maana. Kwa nini tena ninasema hauna maana? Labda niongeze hoja nyingine, kwa sababu wewe ambaye okay, kwanza tuliojadili, mbaya zaidi sasa kinachoshangaza na kuchekesha, tuliouibua mjadala na kuujadili ni tunaoandaa.
Yeah. Ni mnaoandaa hizo ibada na hayo matukio.
Wanaokujaga wako kimya.
Hawajasema chochote.
Si unanielewa?
Okay.
It is nonsense, brother.
Okay.
Kwa anayekuja, wanaokuja ndio walitakiwa waanze huo mjadala.
Kwamba kwa nini okay.
Kwa nini mnatuwekea kiingilio ama kwa nini hamtuwekei kiingilio?
Okay.
Sasa wanaoandaa ndio wameanza mjadala.
Okay.
Cha kushangaza ni nini? Wanategemea kuna siku watafika watakubaliana kwa pamoja. Kitu ambacho hakipo.
Yeah.
So mimi point yangu ni nini? Ama mimi maoni yangu kwenye hili ni nini? Ni kwamba wewe unayeandaa unaona ni sahihi kuweka kiingilio, weka. Wewe unayeona kuweka kiingilio sio sahihi, wewe usiweke.
Usiweke. Okay.
Na wewe unayeona kuweka kiingilio sio sahihi, wewe unaona ndivyo Mungu alivyokuongoza, ndio wito wako, usiweke, alafu endelea na wito wako. Kinakuwasha nini wito wa mwingine? Yaani inakusumbua nini? Wewe sio msemaji wa mbinguni.
Yeah.
Hujapewa dhamana kwamba wewe ndio sema kwa niaba sasa.
Okay.
Na madamu wewe ulichopewa unakifanya kwa uaminifu, songa mbele. Na wewe ambaye unaona ni sawa kuweka kiingilio, maadamu ukiweka wanakuja na wakulalamikia, ukimaliza wasimami kudai viingilio vyao, wala hawakuulizi tunaotoa hii.
Songa mbele.
Kwa sababu ngoja nikwambie, wanaoweka viingilio, watu wakija, watu kule wanakolipia kwa mfano kwenye application au getini, hawaulizi ni sadaka au kiingilio, wanalipa wanaingia.
Hata siku moja.